Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa neema tu na fadhili zake imempendeza niweze kuiona siku ya leo, uweze kuiona siku ya leo na wewe pia, na mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii, maana hatuna ujanja tungetumia, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, na kabla sijaendelea na huduma ya leo au maombi haya siku ya leo, ninataka ndugu zangu wa Kristo, wa kaka na wa dada, wenye vikundi vya kitume, kama tunavyorarikiwa na Baba Mtakatifu Fransiskosi kwa ajili ya kuombea sinodi ambaye itaanza tarehe 4 mwezi wa 10 hadi tarehe 24 ya mwezi wa 10. Tumuombe Roho Mtakatifu, Roho wa hekima, Roho wa maarifa aweze kuongoza sinodi hiyo. Naomba sio wakati wa kulala, lakini ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kumlilia Roho Mtakatifu, maana tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuna kiu na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, tunaitamani Pentekoste mpya, Pentekoste ya mitume. Ndugu zangu, naomba tuendelee kuomba, tuombe, maana Roho Mtakatifu akishuka analeta mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, tuna kiu na huyo Roho Mtakatifu. Na ndio maana ninasema tunalalikiwa sisi wote kuendelea kumwomba Mungu ashushe Roho Mtakatifu aweze kuongoza sinodi hiyo itakayoanza tarehe 4 mwezi wa 10 hadi tarehe 24. Basi ndugu zangu, ninawaralika bila kuangalia cheo uko nacho, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tumwambie Mungu asante. Asante, ni umefanya tuwe hivi tulivyo, tuwe na pumuzi kama tuko tunapumua. Karibuni basi tunyenyekee, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa wema wako, kwa rehema zako, maana tumeelewa ni wewe umefanya tuifikie saa hii tungali tunapumua. Ni wewe umefanya tuweze kuiona siku hii tungali wazima, tarehe hizi 26, maana tuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio elimu, wala sio fedha tungeweza kutumia ili tuongeze siku hii au tujiongezee saa hii, ila ni kwa neema na fadhili vinavyotoka kwako. Na ndio maana tunanyenyekea, tunalitukuza jina lako, tunasema ongezeke Mungu wetu, ongezeke sana nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni bendereza, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Yawe, wewe ni Shalome. Tuko chini ya miguu yako Bwana wa mabwana. Na ndio maana tunanyenyekea chini ya msalaba mtakatifu wako Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako tukiomba tupeleleze, maana unatufahamu, umetufahamu kabla tujazaliwa. Angalia kama tunastahili siku ya leo, angalia kama muda na saa tunastahili kuja mbele zako, angalia kama tumewajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia mawazo yetu, fikiria zetu, weze mara ambapo unaona upungufu, tunasema tuoshe, tunasema tufinyange, tutakase, tufinyange, tufue, Kama mfuaji anafua nguo akihakikisha zinakuwa nyeupe, fua mioyo yetu. Mioyo yetu iko mbele zako Bwana, mioyo yetu iko mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba ile bomba, maana bomba ya ruavu wako, damu iliyotoka ndani ya ruavu wako ikafue mioyo yetu, ikatutagase, ikatufinyange, itufue, itusafishe, nasi tunakuwa salama. Tunakuwa salama na tunakuwa tunastahili kumupokea Roho wako. Roho wako ambaye ni mtakatifu, yeye aweza kukaa mahali ambapo kuna takataka, anakaa mahali ambapo kuna utakatifu, mahali ambapo amesafishwa, mahali ambapo amefagiliwa. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako inayotuweka huru. Na ndio maana muda na sasa tunahitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, karibu mwalimu wa ukweli, karibu Roho Mtakatifu. Maana usipokuwepo hakuna jambo lolote inawezekana. Maana unapokuwepo unaleta mabadiliko, unapokuwepo neno lako itaeleweka, unapokuwepo Roho Mtakatifu kuna uponyaji, kuna jibu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunahitaji muda na saa hii, tunahitaji ukaratibu ipeleke, ukaratibu maombi haya, ukaratibu neno la leo. Tunahitaji Roho Mtakatifu, fungua masikio, maana fungua macho, macho ya mioyo ya wasikilizaji ambaye anaenda kusikia ujumbe wa leo. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, fungua mmoja baada ya mwingine, maana ujumbe wa leo ulete mabadiliko katikati ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu, asante kiongozi kwa kuko mahali hapa. Bwana Yesu, ninasema asante kwa kuko mahali hapa, maana mimi niko mbele zako, na sio kwamba mimi nionekane, ila wewe uonekane. Sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili uongezeke nami nipungue, uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana ninakuomba tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu, ujifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na sahihi milango yote ya ulimwengu shetani na mbinu zote ambazo angepitia kuweza kuharibu ibada ya maombi au kumharibu msikilizaji wangu, lakini kuanzia saa hii na dakika hii, mbinu zote ibilisi ungeweza utumia na ujanja wote ungeweza utumia, ribasika, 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 vimefungwa, vimefungwa kupitia jina lililo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina ya mfalme wa wafalme, jina ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, King of King. Ninasema asante kwa muda na saa hii. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi ninakumbuka wiki iliyopita Alhamisi nazungumza kwamba halikuwepo neno ya ufariji ambao Mungu anasema ilikuwa Zaburi ya 34 ule mstari wa 8, anasema mujaribu muone Mungu jinsi alivyo mwema. Lakini ukienda juu kama mstari wa 7 ambaye anasema kwamba malaika wa Mungu wanawalinda wanaomcha Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba wamewaokoa hatarini. Haleluya. Lakini leo ujumbe wa leo unakuja utuonya ili tuweze kutenda mema, ili tuweze kujiwekea akiba katika siku zijayo au katika maisha ajayo. Maana ni kutuonya tuangalie tunavyoishi, kama tunaishi tumejiwekea akiba katika maisha ajayo. Karibuni basi katika ujumbe wa leo ambao unatoa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14 na soma mstari wa 12 hadi wa 13, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hivyo Lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Nayo Roho asema, nami watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Amina. Narudilia tena. Hivyo ni lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, nami watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Roho wa Mungu anasema kwamba, naye Roho akasema, nami watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Haleluya! Lakini neno la leo tena inatuitia uvumilivu, inatuitia uvumilivu. Maana kisha nikasikia sauti kutoka, hivyo lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Hatuweze kusema ninampenda Yesu lakini hauko na uvumilivu. Wakati wa taabu na shida, wakati wa changamoto, unasimama namna gani? Unaoneshaje kama Yesu imo ndani yako, hautikisike? Umejijenga juu ya mwamba, umejijenga juu ya msingi. Haleluya, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, sijui uko wapi na huku unapitia katika hali gani. Inawezekana na katika muda huu machozi yakanatoka kwa sababu hali huku naipitia, tabu na shida, changamoto ya ndoa yako, changamoto kazini, changamoto ya uchumi, changamoto ya ujana wako. Lakini nataka nikwambie kwamba heri aliye na uvumilivu. Wewe ambaye umekubali Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye umekubali kutii amri za Mwenyezi Mungu, maana umekubali kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Maana kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa na hofu ya kutenda dhambi, ya kuacha kutenda dhambi. Maana mpendaye Mwenyezi Mungu anakuwa na hofu ya kutenda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huku unapitia katika changamoto, unasikia roho inakwambia mwache Mungu, amuru kwenda kwa waganga wa kienyeji, amuru kutenda dhambi, amuru kuua, amuru kushuhudia uongo, uweze kupata fedha, uweze kutajirika. Hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni roho ya Ibilisi inakwambia uweze ukapona. Haiwezekane bila kutegemea mizizi, bila kutegemea binadamu. Nani akakudanganya? Ni nani aliyo na pumuzi? Ni nani akisema binadamu toweka, anatoweka? Akisema binadamu ishi, anaishi. Ni nani aliyopuliza pumuzi ndani ya binadamu? Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo habadilike. Maandiko yanasema kwamba Yesu alivyokuwa leo ndivyo alivyokuwa jana, ndivyo alivyo leo. Wahebrania sura ile, sura ya 13 Mstari wa 8, sura 13 mstari wa 8. Wa 8. Yesu abadilike. Yesu abadilike, ni yule yule akiwa alitenda zamani na leo anatenda. Kwa nini atende? Atacha utenda kwa sababu gani? Ya dhambi, ya uovu. Uovu tazuia ili Roho Mtakatifu asipate nafasi ya kutenda. Haleluya! Dhambi itazuia. Unatuona ni tudogo tudogo. Kuna mwingine anaona hii sio dhambi, tudogo tudogo, lakini tunazuia Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu asiende ushughulika, asikusaidie, asikuponye, asitimize mahitaji yako, asijibu kwa sababu ya dhambi. Jaribu uone Mungu. Maandiko anasema kwamba kisha hivyo lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu wawe na uvumilivu. Unaonesha uvumilivu namna gani katika maisha yako, katika hali unaipitia? Unaonesha uvumilivu gani? Unaona nimekwisha, nimechoka, nimevumilia lakini nimechoka. Wengine anasema ujui, nimevumilia, nimechoka. Sasa kama ukichoka utafanyaje? Utategemea binadamu atakusaidia? Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Arahaniwe ambaye anategemea binadamu, amemwacha Mungu Mwenyezi Mungu. Inawezekana wengi wametegemea waganga wa kienyeji, wategemea waganga wa kienyeji. Nasema ole, leo chukua mwamuzo. Kama umekubali Yesu, Yesu wa msalaba, kubali aishe ndani yako, kubali kuongoze, kubali jibu ya shida lako, ya tabu lako, kubali. Unakubali kubeba msalaba na wewe, msalaba wa ndoa yako, msalaba wa watoto wako, msalaba wa jamaa lako, msalaba wa wanaokuzunguka, wanaokuwazia mabaya, msalaba wa wafanyakazi wenzako, msalaba wa mke wako, mume wako. Unasimama imara, unakuwa na uvumilivu, unakuwa na subira, ukimwendea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kubali Roho wa Bwana, mupe nafasi Roho wa Mungu afanye kazi. Kubali kumupa nafasi. Napo kumupa nafasi Roho wa Mungu ni kusafisha moyo wako. Kubali kusafisha moyo wako, maana kufagilia moyo wako, maana ninapofagilia moyo wangu Roho wa Mungu anapata nafasi ya ukaa. Lakini sipofagilia moyo wangu, maana yake nazuia Roho Mtakatifu hata kuwa na makao ndani ya moyo wangu, maana yeye ni mtakatifu. Haleluya! Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba namu watapumzika kutoka tabu zao, tabu za magonjwa, tabu za shida. Ndugu zangu, kufa sio vibaya, lakini kufa katika uovu, kufa katika uovu maana yake utakosa mapumziko ambayo ameongelewa mahali hapa. Neno la Mungu linasema, sio mimi, inasema maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Matunda gani atanifuata? Ni matunda gani niko natenda ya jasho langu atanifuata? Wakati wa ukata roho atanisindikiza mbele ya Bwana Yesu. Matunda gani? Huku nafanya nini kaka na dada? Leo kama roho yake ikichukuliwa, ni matunda gani ataandamana na wewe? Matunda ya uzinzi, matunda ya ujaruzi, matunda ya usharati, matunda ya wizi, matunda ya ubaguzi, matunda ya kiburi, matunda ya matusi, matunda ya kujipenda mwenyewe. Nisionee huruma hao wengine wenye shida, maskini, wayatima. Niko nafanya nini? Niko nafanya nini ili Yesu iongezeke? Huku unafanya nini Yesu iongezeke? Huku unajiwekea akiba gani ya matunda ambaye ataweza kuandamana na wewe wakati utakapokata roho? Maana binadamu ni kama ua. Maana binadamu ni kama ua ambaye inaonekana ni nzuri, lakini inakauka kwa dakika, inakauka. Maana aweza kuwa mahali hapa muda na saa yeye, lakini kwa saa moja ukasikia kwamba tayari nimeondoka. Unaweza kuwa mahali hapo, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo, lakini angalia kama Yesu wa Nazareti anaishi ndani yako. Kuna matunda, kuna akiba ya matunda umejiwekea, atakapoandamana na wewe, atakapofungulia mlango wa mbinguni. Neno la Mungu imesema heri, inasema kwamba maana matunda ya jasho lao yatawafuata, yatawafuata. Leo ninaomba mtoto wa Mungu, badilisha mwendo wako, jitahidi kutenda mema wakati ungali na muda, na muda unaenda haraka. Wakati ungali nafasi, jitahidi kutenda mema, jitahidi, onea huruma maskini, watoto wa yatima, wajane, unga mkono Injili ambayo inasababisha kusaidia watu kufunguka na kumwendea Yesu na kumrudilia Yesu Kristo wa Nazareti. Mstari wa 13 nasema, kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana, wanaungana na Bwana. Ni heri kufa nikiwa ninaungana na Yesu, nikiwa nikiungana na Yesu, maana nitapumuzika, maana utapumuzika ukitoka katika ulimwenguni huu, maana katika ulimwengu huu hatuna makao ya kudumu, hatuna makao ya kudumu. Usidanganyike, usije ukadanganyika kama una makao ya kudumu hapa duniani. Na ndio maana tunaitwa kutenda mema, kutenda mema. Usitazame gari yako, usitazame nyumba yako, utizame vyasha uko navyo, maana tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Lakini heri wale ambao wanatenda mema, wale ambao matunda yao, maana matunda ya jasho yao atafuatana nao. Ni kitu gani kitafuatana na wewe? Kila mmoja enda utafakari, enda kujiuliza, uweze kuanza jijengee nyumba ya mbinguni. Anza kununua mawe, anza kununua mawe kwa kutenda mema, kwa kuacha uovu, kwa kuonea huruma, kwa kuwatembelea wagonjwa, kuwasaidia, kuunga mkono kanisa iko safarini hapa ulimwenguni, kuwaunga mkono watumishi wa Mungu wanaojitabisha habari njema ihubiriwe isambare ulimwenguni. Huku unafanya nini? Unaambiwa kila mara, lakini unazuia masikio, unaona ni kawaida. Na hivyo na ndivyo utafika wakati huo utamwambia Yesu, silikuwa naingia kanisani, silikuwa naenda najiunga na vikundi, lakini atakuuliza matunda ambaye umetenda yako wapi? Silikuwa nafanya huduma yako. Itakapoonesha kama nyinyi ni watoto wa Mungu, ni upendo mtakapoonesha nyinyi kwa nyinyi. Mtoto wa Mungu, ujumbe huu ukae ndani ya mioyo yetu na ukatusaidie tena, wende utusaidia, ukusaidie kuweza kubadilika, kuweza kuanza kujiwekea matunda mema ambaye ataweza kuandamana na wewe wakati Mungu atakapoweza kuita, atapoandamana nami wakati Mungu atakapoweza kuniita. Maana tumesikia heri wanayekufa, maana wanaofariki wakiwa wameungana na Mungu, wameungana na Mungu. Paulo ni wanasema kufa kwangu ni heri zaidi, kwa kuwa ninamuona Bwana Mwokozi.
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaenda kipengele kingine ambacho tunaendelea kwenda kuomba. Inawezekana leo unachukua mwamuzo, maana neno hili imekugusa. Umechukua mwamuzi wa kubadilika. Rudia maneno haya, rudia kwa imani maneno haya. Ni maneno machache, lakini ukiyarudia kwa imani anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023 ninaukaribisha Bwana Yesu ndani ya maisha yangu. Muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, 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 amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana mtoto wa Mungu. Na muda huyu basi tunaenda kuomba. Inawezekana we ni mgonjwa muda na saa hautikisike. Inawezekana tumbo imevimba. Inawezekana wamekwambia magonjwa haonekane na unaenda kusikia maumivu. Inawezekana kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako, lakini leo useme vife kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anaenda kugusa. Utaweka mkono mahali ambapo nasikia maumivu. Utaweka mkono mahali ambapo au ni mwili mzima ujitikise. Weka kifuani kwenye mkono wako kwa ajili ya kwenda ujiombea. Basi mwambie Yesu napowagusa wengine na msinipite. Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda kuponya. Kuna ambaye anawagusa muda na saa hii, kuna ambaye anaenda kuwaponya. Tuombe. Usisahau kumwekea na huyo ambaye unamuongoza hospitalini, kumwekea mkono, na huyo ambaye unakaribia ufanyizi operation. Ukikuwa tukiombea wenye wajazito, utaweka mkono kwenye tumbo na watasa pia. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama tunakuja mbele zako Bwana tukisema asante kwa ajili ya neno lako, maana inayotuitia kutenda mema ili tupate matunda ya jasho letu hata hapo tusindikiza wakati tutapokuja kwako. Na ndio maana ujumbe huu achilia uende ukaa ndani ya mioyo yetu, mioyo ya msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu. Na muda utazama watoto wako wamekuja mbele zako, ambao ni wagonjwa, ambao wanalia, wanatoa machozi muda na saa hii hawatikisike. Wengi wamekumbwa na homa, wengi wamekumbwa na magonjwa ya paralizi, wengi wamekumbwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi. Bwana Yesu nakusihi, ambaye amekuamini na naamini kama Yesu natenda, naamini kama Yesu naponya, anaamini kama Yesu na uzima, anaamini kama Yesu unaweza ubadilisha hali yake. Na muda na saa nakusihi ukaanza utembea tena, tembea mara ambapo panalala, mutembea hapo kitandani, mutembea hapo hospitalini, mutembea mara alipo kazini, mutembea hapo alipo ofisini. Boshira basaka tulobo, boshira basaka tolaba, riba kandela basaka. Enda kuomba tu, mwambie Yesu nitembelee, Yesu nitembelee, ukaniguse, mwelekeze tabu yako, tabu ya magonjwa yako. Magonjwa yalikataa kuonekana, lakini unaenda usikia maumivu, mwili unaumia, tumbi na kata, mgongo na kata, mbavu zinaumia. Mwambie Yesu niguse, Yesu niguse. Yesu aguse muda na saa hii. Yesu aguse mbavu zako, Yesu aguse kifuani mwako. Unaposikia kifuani kinataka kupasuka, Endea kuomba mtoto wa Mungu bila kuogopa. Endea kuomba ili Yesu aende kukugusa, Yesu aende kugusa, Yesu aende kuwa pamoja na wewe, Yesu aende kukutembelea, Yesu aende kupaka mafuta, Yesu aende kugusa, kunyosha miguu yako, kunyosha mikono yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba mahali ulipo, inawezekana muda na saa hii unasikia moto, unasikia moto unapita ndani ya mwili wako, unasikia moto unaendelea kupita ndani ya miguu yako, maana ambapo nasikia maumivu, basi naomba muda na saa hii Yesu akananyoosha, vivimbe vinatoweka, vivimbe imo ndani ya tumbo lako, vivimbe ndani ya miguu yako, na wale ambao macho na waumiza, unasikia kwenye macho yako kama misumari, kama ni mtu akanaponda misumari, lakini naamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nasema Bwana Yesu, enda kunyosha, gusa macho ya mama huyo, gusa macho ya baba huyo, gusa macho yake, gusa Bwana Yesu, gusa masikio yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kila mmea ambaye Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo hajaupanda ndani yako, unapondwa kwa jina la Yesu, unapondwa kwa jina la Yesu. Nakata, nateketeza kwa jina la Yesu. Uliopandwa ndani ya tumbo lako, umepandwa sumu, umepandwa sumu, unatapika kwa jina la Yesu. Boshirabasa, ribashikataraba, ribakandarabasaka, ribashindarabasaka, rikandurobosaka, rishandarabasaka, unatapika. Ninasema chochote kilichokuwa ndani ya tumbo lako kinakuzuru, alichokipanda adui kinatoweka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao kuna waponya, ambao wako natapika muda na saa hii, ambao kuna vitoa, ambao walikuwa wamemeza masumu, ambao walikuwa na meza katika muda na saa hii. Yesu asante kwa wale ambao unaponya vivimbe, unaponya vivimbe kwenye miguu yao, miguu ambayo ilikuwa imevimba. Angalia mtoto huyo ambaye amevimba, angalia mama huyo, baba huyo. Yesu, mguu ambaye anyanyue tena, anyanyue kwa sababu ya uvimbe, endelea kutengeneza. Yesu ananyoosha, achilia damu ipite, ambao na magonjwa, magonjwa ambayo damu haipite na miguu imevimba, mwili umevimba kwa sababu damu haipite. Naomba mishipa ambayo inatembeza damu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ende kufunguka. Boshiro bosaka taraba riboshika taraba riboshika taraba, ikafunguke kwa jina la Yesu, damu ikapite. Mama huyo, baba huyo, mtoto huyo akatembee vizuri, arudie kutembea vizuri. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Enda kugusa tena ambao ni wajawazito, wako hospitalini wanangoja ujifungua, wako manyumbani wanangoja ujifungua. Yesu rekebesha, wamewambia watoto wako vizuri ndani ya tumbo zao. Rekebesha Bwana Yesu, rekebesha Jehova Jire, rekebesha Mtakatifu, rekebesha mama huyo ajifungue salama, mama huyo ajifungue salama kwa jina lako Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wanaosumbuliwa na vichwa, Bwana Yesu, naomba gusa vichwa muda na saa hii, naomba gusa mama huyo ambaye alikuwa amekumbwa na homa, ambaye hakuweza kulala, maumivu kichwa, katika jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uhuru ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, ambao muda na saa hii wanaitwa tasa, maana ni tasa, wamemaliza miaka kadhalika, miaka 5, miaka 4, miaka 7, miaka 10, miaka 15, miaka 20 na zaidi. Kwa jina la Yesu naamuru tumbo hilo ya mtoto wako ambaye anakulilia usiku na mchana, ambaye anakuhitaji, ambaye anakutumaini, ambaye ana uvumilivu, muda na saa hii ninaamuru tumbo hiyo ikafunguke, ikafunguke kwa jina la Basaka torobo ribashinde la Basaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Bendereza, asante, asante Mungu wetu, asante kiongozi, Asante kwa wale wote ambao umewaponya, walio na magonjwa, magonjwa amewatesa, magonjwa ya damu ambayo damu inaenda kutiririka. Nimefunga kwa jina la Yesu. Yesu aweke wanawake kwenye utaratibu wao wakiwe kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme kwa yale yote umeyatenda, kwa yale wote umewaponya na utenda uponya. Nasema asante, utukufu kurudilie wewe. Mimi nishuke, uongezeke wewe, uinuliwe wewe. Asante Mungu, asante. Basi bariki watumishi wako, bariki Jehova Jire. Tunaomba kwa ajili ya sinodi itapofanyika Mungu katika pale Vatikani, ambayo itawaunganisha maaskofu wote toka ulimwenguni wote kuangalia kwa ajili eklezia inavyoendelea. Roho Mtakatifu awe kiongozi, wasiongozwe na akili na elimu, lakini Roho Mtakatifu mwalimu, ufunuo. Naomba roho wa utambuzi, roho wa ufunuo, roho wa hekima, roho wa maarifa akuwe mahali pale, aongoze, alete mabadiliko, atapenda kujenga kanisa ambaye iko safarini hapa duniani. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Basi bariki watumishi wa Mungu wote wanaojitabisha ujumbe wa Mungu wende kufika ulimwenguni, kusambaa katika watoto wa Mungu. Wabariki na walinde, wawezeshe utakavyo. Bariki viongozi, wape maarifa na hekima kwa kuongoza taifa, kwa kuongoza mataifa kwa hekima na kusikiliza maarifa kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini mimi na wewe twende kuombeaniana na tujue msaada wetu utoe kwa binadamu, unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini mimi na wewe tuna utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Ubarikiwe sana unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe hadi ushangae, ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Lakini unapopata ujumbe mtoto wa Mungu, usisahau tena kusaidia wengine, ili enda kumtangaza Yesu, Yesu aende kujulikana.